Pro.
Oh, SBC.
Bwana, nimeambiwa unajenga shule, umeshapiga tofali ngapi mwanangu?
Ase anaba tumepiga zege za kutosha, kokoto za kutosha, kazi kazi yani.
Bwana mwanangu, kitu gani kimekuvutia? Maana unajua ni wasanii wachache sana wameamua kushiriki hizi harakati za kimaendeleo za kuendeleza nchi yetu.
Nadhani hii ni give back to society na pia kuisapoti serikali ya awamu ya tano. Kiukweli kama unavyojua elimu ni bure. Kwa hiyo kama elimu ni bure inabidi tu encourage vijana wasome na wajue kwamba kuna watu wanatoka jasho ili wao wasome. So tumekuja kuvuja jasho hapa nikiwa na kakaangu Kenan Kiongozi, mkuu wa wilaya. So tuko hapa yani kiukweli tumepiga kazi, sio mchezo.
Dogo Janja, katika shughuli zako za kujitolea hii unaweza ukaizungumziaje? Maana unapiga kazi lakini pia una maoni yako, unaona na unaweza ukazungumza Watanzania nchi nzima hivi sasa wanakusikiliza kupitia Milazo.
Mimi nadhani hichi kitendo ambacho wamekifanya Mheshimiwa DC, basi viongozi wengine pia waweze kujifunza huu mfano, kwa sababu si kitu kirahisi. Unajua sisi wakati tunakuwa tushakuzoea viongozi ambao wanakaa kwenye AC tu wana nini, unaona, lakini tumepata kijana mwenzetu ambaye tunaweza kuungua naye kwenye jua, tunaweza kukanyaga naye misumari, so ni kitu kizuri. Kwa hiyo madaraka ni sehemu tu ya kutumikia wananchi, usiyatumikie madaraka, tumikia wananchi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kuwa na mtumishi wa wote kama unavyoona hivi. Of course hata mwamko ni mkubwa, vijana wametokea hapa, si kwamba tuko wenyewe, ni watu wengi sana wametokea kuunga mkono wa sehemu mbalimbali. Hata hujui mtu katokea wapi, mtu kaja kashika hiki kashika hiki, basi kazi inaenda. Yaani tunavyoongea sasa hivi tumesonga songa sana.
Dogo Janja, nikupongeze tu kwa jambo hili hapa la kujitolea kujenga nchi, na pia nikutakia kila laheri kwa sababu hili ni jambo zuri na la msingi sana.
Amen, amen.
Kabla hujaondoka, labda una chochote unataka kusema kwa mashabiki zako?
Kikubwa tunawapenda sana watu, waendelee kuisupport serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli akishirikiana na wawakilishi wake kama hivi tunaona Mheshimiwa DC wa Arusha Kenan Kiongozi anavyoleta mshamsha, ari ya vijana naiona kabisa. So kikubwa tudumishi tu upendo, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukafanyika bila upendo. Tuendelee kuwa wazalendo,